Hii ni habari njema kwa mashabiki wa Harmonize. Tunafahamu kwamba mwaka 2023 umekuwa ni mwaka ambao kila msanii amekuwa akijipanga kitofauti zaidi. Diamondplatnumz yeye alisema kwamba mwaka 2023 atafanya kazi kama ndio anaanza muziki. So nakumbuka kipindi ambacho Diamondplatnumz alikuwa ndo anatoka na Nenda Kamwambie, Mbagala na ngoma nyingine nyingi ambazo aliwahi kuzitoa mwanzoni. Alikuwa anafanya back to back na alikuwa anafanya ngoma nyingi zaidi. Lakini pia tunafahamu kwamba kwa sasa Diamondplatnumz ameachia moja kati ya ngoma yake ambayo inafanya vizuri pia, na ni ngoma ambayo imekuwa pendwa ukipita huko TikTok na watu wamekuwa wakiifuatilia zaidi. Sasa Harmonize pia naye ameonekana ni msanii ambaye hajapoa kabisa, kwa sababu ameendelea kuwaonyesha mashabiki zake kwamba bana, mwaka 2023 nitafanya makubwa. Kwanza amemwachia nafasi kijana wake Ibra ambaye ameweza kufanya naye collab, moja kati ya ngoma ambayo pia imeendelea kufanya vizuri hapa mjini na inaendelea kupendwa na watu wengi. Ni amapiano aina fulani hivi, amapiano ya ambayo ilileta pia mgogoro, ilileta majibizano makubwa kati ya Harmonize pamoja na Vanny Boy Rayvanny, wakajibizana sana kupitia mitandao ya kijamii. Nani ambaye kwa nini wasanii wanatoa mapiano za pombe na vitu kama hivyo. So ukawa ni ugomvi mkubwa sana, watu wakapigana huko maneno, vijembe, kila mmoja akawa anatoa kile ambacho anaona yeye kiko sahihi, kila mmoja akatuma details zake ambazo anasema bana, mimi ngoma yangu ni kali. Ilifikia mbali sana paka Rayvanny anasema bana, kuna ngoma ambayo mimi nilikuandikia, mbona sijaongea, sijui na nini. Mara mwingine akasema hiyo lebo ya Next Level sio ya kwako. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo viliweza kuongelewa, kila mmoja aliweza kutoa maneno ambayo yeye anahisi yako sahihi, si ndio bana? Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize bana kaenda zake Rwanda, na Rwanda kule bana kaenda kufanya kazi tofauti tofauti. Tumemwona na wasanii mbalimbali, lakini pia ukiangalia namna ambavyo amepokelewa mashabiki, ambavyo kama ambavyo nimekuwekea hiyo video hapo mwanzoni, namna ambavyo mashabiki wamepagawa na kuona msanii Harmonize kutoka Tanzania, jinsi ambavyo watu wanamkumbatia. Angalia shabiki kama huyu ambaye nimekuwekea hapo video mwanzoni, mama fulani hivi anavutiwa na kipaji cha Harmonize. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa kwamba watu wanamkubali sana. Sasa pamoja na watu kumkubali, yeye hajaenda kutembea Rwanda. Na hapa kinavyoonekana ni kama walikuwa wanashoot video. Unajua amekutana na wasanii wengi sana. Sasa hatujui video ambayo anashoot ni ya nani, lakini wasanii ambao amekutana nao ni wengi wa nchini Rwanda huko, na wote hawa inaonekana anafanya nao kazi. Kwa hiyo Harmonize inaonekana mwaka 2023 itakuwa ni balaa zaidi, na yeye amejipanga zaidi kwa sababu anataka kuwaonyesha mashabiki zake namna ambavyo wanamzungumzia ni ukubwa huo ambao wanastahili kupewa, kwa sababu ukiangalia kati ya Rayvanny na Harmonize, kila mmoja amekuwa akitamani kuchukua nafasi fulani hivi katika jamii ya muziki huu wa Tanzania. Kila mmoja amekuwa na hiyo tamaa, namna ambavyo wamekuwa pia wakijibizana kwenye mitandao, lakini pia kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Ukiangalia vizuri, baada tu ya Harmonize kuachia kibao chake na Ibra, ambacho Ibra ameweza kumshirikisha Harmonize, Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny, ambacho ni kibao cha Rayvanny ambacho ameweza kumshirikisha Diamondplatnumz, nao wakaachia video. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo vuta ni kuvute ya views, lakini pia kufikisha habari zao mjini, ngoma zao zifike mjini. Kila mmoja amekuwa akitumia mbinu tofauti tofauti ili waweze kufika mbali zaidi. So ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, ni vikubwa sana. Utaniambia vizuri kuhusiana na kile ambacho umekiona kwenye video hiyo ambayo nimekuwekea ya Harmonize akiwa Rwanda huko. Ni video shooting, na tunaona namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kumpokea, kwa sababu unakumbuka Diamondplatnumz aliposti video ambayo inamuonyesha akiwa anarekodi video, si ndio? Watu akasema wanawezaje watu kujirekodi video na mashabiki wanavyokuwa wengi hivi? So inaonekana ni kama Harmonize naye ameamua kumjibu Diamond Platnumz. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo mahaba yako kwa Harmonize, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kwa ajili ya habari nyingi zaidi, utamu mwingi zaidi ambao tunakuwa tunakuletea kila mara, stories za mastaa mbalimbali, stories za watu ambao wanafanya vizuri, na mara nyingi huwa tunafanya story ambazo zinakuwa zina trend zaidi, sio stories zile ambazo zinakuwa zimelala. Tunawaletea kile ambacho mnakuwa mnakitaka, ndicho ambacho mnakuwa mnakipata. Endelea kubaki na sisi hapa. Asante.